Bima Pub, urahisi wa maisha.
Niombe sifa. Yeyote anayejihusisha na mambo ya ushirikina afungiwe na apigwe lungu. Mtoto wa Mudi ni mshirikina, baba, hii Yanga ndio haijarogwa. Ndio maana nimekwambia kuelekea mechi ya tarehe 8 mtoto wa Mudi atanieleza zile pointi 3 anazozibeba ni kwa uwezo wa kina Debora ama kwa sababu ya mambo ya ukinyemba. Huyu mtoto wa Mudi huyu namchukia kweli kweli, namchukia vibaya sana. Sasa kama unavyoona leo tumeshinda goli ngapi? 6. Kwenye mechi tuliocheza dhidi ya Kengo tulishinda ngapi? 6. Sasa hebu piga mahesabu. Wale JKT Tanzania juzi unaona wametuloga kule kupitia uchawi wa watoto wa Mudi. Tumetoa sare, tumerudi kwenye uwanja hapa, watoto wa Mudi hawezi kutuloga hapa kwa sababu nikiangalia mbele kanisa, nyuma kanisa. Kwa hiyo hapa nuru ya Bwana imetawala. Kwa watoto wa Mudi hapa anashindwa kutuloga. Ndio maana nimekwambia usiombe kukutane na Yanga ambayo haijarogwa kaka. Yaani hapa ambao ukikutana na Yanga ambayo haijarogwa, kuna mtu atakuja kupigwa 20 hapa. Niwaambieni kabisa. Sasa mama mwenye nyumba nilimwambia ndio itakwenda mwenye nyumba, kati ya mwenye nyumba na mpangaji nani ana nguvu? Kati ya pesa na nyumba nani ana nguvu? Sasa hapo ndio nimekubali pesa ina nguvu, naweza kuhamisha mlima. Mama mwenye nyumba nimesambaratisha nyumba nzima, afu mwenye nyumba akaninunia. Kwa hiyo mama mwenye nyumba nilimwambia unatamba pale, maana juzi juzi alitoka kushinda baba. Nilimwambia unatamba pande zile, siku ukiingia kwenye anga zangu mimi niko kama mpangaji, utajuta kunifahamu. Leo tumekutana baina ya mama mwenye nyumba na mpangaji wake. Unaona nilichomfanya? Kwa hiyo wale wako wakutane na mama na YANGA ambao haijarogwa. Hii ndio YANGA ambayo haijarogwa, haijatupiwa ukinyemba. Kwa hiyo mechi hii tumeshinda, tumewakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Waambieni acheza akacheza na kuchezaga. Na waambieni mechi ya siku ya Jumatatu tunarudi tena, na sasa hivi hatushuki tena kwenye msimamo wa ligi. Leo tunamzidi pointi 2. Alafu uzuri kwamba nyinyi wenyewe ndio watoto Mudi kijue hawana mpira. Angalia wanavyoenda kunitoa mimi kwenye msimamo wa ligi. Wanashinda goli 2, 3. Lakini mimi ninavyoenda kumbutua pale juu na mkwenda kumfukuza yule muuni, nashinda. Uongo ndugu zangu. Yaani mimi huwaga nakwenda pale juu kwa kishindo goli 6 na ninapiga goli. Alafu nyinyi ndio sababu mniulize kwa nini YANGA sasa imebadilika mnapiga nyingi nyingi. Unajua tunapiga nyingi nyingi, mtoto wa Mudi sana sema ubingwa anautaka. Sasa mimi na sasa ninapufua nyingi nyingi ili tutakapokwenda kufungamana mwisho wa msimu, tukifungamana kipointi tunakwenda kwenye idadi ya magoli. Sasa hivi na magoli kama kifua fumbe mimi. Yaani sasa hivi kwa magoli usipime. Magoli yao hata ukapakia ukaingiza kwenye skani anapinda ile. Kwa hiyo sasa hivi mtoto wa Mudi ataka sitake ubingwa tunabeba, hiyo kwa pointi ya magoli ama kwa pointi 3 muhimu. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi aache ushirikina, aache ukinyemba, twende tukapige mpira uliosajiliwa na wachezaji wa kina Debora. Sijui tumeelewana sijui.
Utopolo, inaonekana KMC kwenu amekuwa dhaifu mechi zote, amekuwa akipoteza mbele yenu, na hii kumfunga 6 watu hawashangai kwa sababu inaonekana kama mmekutana na mpapai.
Nimekwambia hivi, KMC katika msimu ambao yuko bora. Unajua YANGA iliweza kukukanda hata 10. Wale wa kuingia kwenye mfumo, alafu wale wako kukutana na YANGA ambayo haijarogwa. Sisi tunaelewana sijui. Yaani ukitaka ukande nyingi, ukutane kwenye uende ukaingia kwenye mfumo, na uende ukakutana na YANGA ambayo haijarogwa. Huyo unaosema KMC sijui mpapai, unakumbuka msimu 2021-22? Huyu KMC huyu mama mwenye nyumba wangu nilimkandaga ngapi Chamazi? Takwenda kwenye mzunguko wa pili mkanda moja. Haya msimu huu 2024-25. Mechi ya kwanza tuliocheza Chamazi nimemkanda ngapi? Moja tu. Mpaka mkasema YANGA kwenye 5-5 kaishwa pumzi. Sasa leo ni huku huko alikonipangishia yeye kama mama mwenye nyumba wangu. Nimemkanda ngapi? 6. Kwa hiyo pale kwenye 5 nimeongeza gap kidogo. Na ndio maana leo nimemkwambia mama mwenye nyumba wangu nimempiga kipigo kinaitwa Falling Square. Unajua Falling Square? Wale wako.
Yes baba.
Uko vizuri?
Ni mshabiki pekee nilioa.
Eh bwana wewe.
Na nakuja na mke wangu uwanjani.
Sasa leo simletakiwa.
Flow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.